Tuna wageni wa Mheshimiwa Mary Prisca, naibu waziri wa maji, ndugu Rufina Mtega, mke wa kakake, Beatrice Mbunda, kaka yake, Doreen Bahati, dada yake, Edith Mgoto, dada yake, Anton Chondu, mtoto. Karibuni. Sasa namwita mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka fedha 2022/23 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu tano ambazo ni: sehemu ya kwanza inatoa maelekezo ya jumla na kubainisha msingi na muundo wa taarifa, na sehemu ya pili inachambua matokeo ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, taarifa ya utekelezaji na upatikanaji wa fedha, uzingatiaji wa ushauri wa kamati, na sehemu ya tatu inaonyesha uchambuzi wa mpango na makadirio ya mapato ya matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2023/24, na sehemu ya nne inaonyesha maoni na ushauri wa kamati, na sehemu ya tano inahitimisha taarifa kwa ushauri wa Bunge kuhusu hoja ya Waziri wa Maji aliyotoa mapema hivi leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilizingatia masharti ya kanuni ya 117 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 kwa kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na wizara hii katika mikoa ya Shinyanga, Singida na Manyara. Naomba kulijulisha Bunge lako tukufu matokeo ya ukaguzi wa miradi hiyo kama ifuatavyo. Upanuzi wa miradi ya maji Kagongwa Isaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka fedha 2022/23 jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 256 zilitengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa mradi wa maji Kagongwa Isaka iliyopo wilaya ya Kahama. Hadi Machi 23 utekelezaji wa mradi huu ulifikia asilimia 50. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ukikamilika unatarajia kuhudumia wananchi wapatao 28,700 katika vijiji vitano. Aidha, kamati ilibaini changamoto zifuatazo katika mradi huu: ucheleweshaji wa upatikanaji wa bomba za chuma kutoka katika kiwanda kinachozalisha bomba za aina hii kwa kuwa kipo kimoja tu, hivyo kusababisha kuchelewa na kwa kukamilisha kwa mradi huu, na vijiji viwili ambavyo viko jirani na mradi wa maji wa Kagongwa Isaka kutokupatiwa maji. Miradi ya maji katika miji ya Tinde, Shelui. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu unahusu upanuzi wa bomba la maji kutoka Ziwa Victoria kwenda katika miji ya Tinde, Igunga, Shelui, Singida na vijiji vilivyomo pembezoni mwa bomba kuu inayoelekea kupelekea maji katika miji hiyo. Mradi umetekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 24.94, fedha kutoka Exim Bank ya India. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 99 na wananchi wapatao 108,000 wanatarajiwa kufikiwa na mradi huu katika miji ya Tinde na Shelui pamoja na vijiji 34 ambavyo vijiji 22 vipo Tinde na vijiji 12 vipo Shelui. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuzindua mradi huu pamoja na namna anavyofuatilia na kuhakikisha kwamba lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la kumtua mama ndoo kichwani linafikiwa. Ujenzi wa mradi wa maji wa Ziwa Victoria kutoka Ziba kwenda Nkinga. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji wa Ziba Nkinga unaotekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 5 milioni 349 laki 328 135 na senti 14, fedha kutoka Benki ya Dunia kupitia programu ya Lipa kwa Matokeo P4R kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma za maji katika vijiji 9. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Machi 2023 utekelezaji wa mradi ulifikiwa asilimia 85 na wananchi wapatao 29,000 780 watanufaika na mradi huu. Mradi wa maji ya Orkesumet wilaya ya Simanjiro. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 41.5 na tayari umekamilika tangu tarehe 30 Agosti 2022 kwa 100%. Hivyo wananchi wapatao 52,000 na mifugo watapata huduma ya maji safi na salama. Mradi wa maji safi Dareda, Singu, Sigino na Bagara. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu unatekelezwa katika wilaya ya Babati mkoa wa Manyara kwa gharama ya shilingi bilioni 12 milioni 724 407 elfu 807 na sendi 55. Hadi Februari 2023 utekelezaji wa mradi huu ulifikia 80% na utakamilika mwezi Juni 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kitu cha kujivunia katika mradi huu ni kwamba utekelezaji ni kwa fedha za ndani 100% na kusimamiwa na Watanzania BAWASA. Serikali imeokoa zaidi ya shilingi bilioni 15 kutoka katika alama za awali zilizokadiriwa kutumika kiasi cha bilioni 27 kwa ubora ule ule. Mradi huu ukikamilika utawezesha wakazi zaidi ya 82,000 watanufaika na huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla kamati imelizishwa na utekelezaji wa mradi wa maji iliyokaguliwa. Hata hivyo, kamati ina maoni yafuatayo. Kamati inampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha nyingi katika miradi ya maji. Serikali iharakishe upatikanaji wa bomba za chuma zinazohitajika katika miradi ya Kagongwa, Isaka, ili ahadi ya ilani ya CCM ya uchaguzi wa mwaka 2020 ibara ya 100 ukurasa 149 ya kufikisha huduma za maji safi na salama 85% vijijini na 95% mijini ifikapo 2025 iweze kutimia. Wizara ya Maji iendelee kuwatumia wataalamu wa ndani kutekeleza sera ya kuwatumia wakandarasi wa Kitanzania katika utekelezaji wa miradi ya maji. Wananchi ambao ndio wanufaika wa miradi husika washirikishwe vizuri katika hatua zote za miradi, kuanzia kuibua, kupanga na utekelezaji wa miradi yenye tija iliyokusudiwa unapatikana. Miradi ya maji inayoligharimu taifa fedha nyingi za walipa kodi ili kuzuia uharibifu wa miundombinu ya maji na kuifanya iwe endelevu. Serikali ione umuhimu wa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama wa miundombinu hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu miradi ya maendeleo iliyotembelewa na kukaguliwa inapatikana katika ukurasa wa 4 mpaka wa 14 katika taarifa ya kamati. Matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilizingatia kanuni ya 117 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 na kufanya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka fedha 2022/23 tarehe 27 na 28 Machi 2023. Uchambuzi katika sehemu hii ilijikita katika maeneo yafuatayo: uzingatiaji wa maoni ya ushauri uliotolewa na iliyokuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Maji, Mifugo katika bajeti 2022/23, ukusanyaji wa maduhuli na utekelezaji wa bajeti ukilinganishwa na upatikanaji wa fedha kwa mwaka fedha 2022/23, uzingatiaji wa maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa kupitia na kuidhinisha makadirio ya matumizi ya bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka fedha 2022/23 iliyokuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji ilitoa maoni na ushauri katika maeneo 9. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kwa kiasi kikubwa maoni na ushauri wa kamati umezingatiwa. Uchambuzi wa ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka fedha 2022/23 Wizara ya Maji fungu 49 iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 bilioni 200 kutokana na mauzo ya nyaraka za zabuni, malipo kwa ajili ya leseni kwa makampuni ya utalii, ya utafiti na uchimbaji wa visima vya maji na ada kwa huduma za maabara. Hadi mwezi Februari 2023 wizara ilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 772 milioni 666, ilikusanya milioni 772 na 666 497 na bila senti, sawa na asilimia 64 ya lengo. Utekelezaji wa mipango na majukumu ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa mwaka fedha 2022/23 ililenga kufanikisha utekelezaji wa mipango na majukumu ya Wizara ya Maji, taasisi zilizo chini ya wizara hiyo katika maeneo makuu matatu ya sekta ya maji. Maeneo hayo ni usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji, huduma za maji safi na mazingira vijijini, uratibu wa kujenga uwezo wa wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa kazi hiyo ni pamoja na kukamilika kwa jumla ya miradi 420 ya maji ambapo vijiji ni 382 na mijini ni miradi 38. Kuzinduliwa kwa programu ya maendeleo ya sekta ya maji awamu ya tatu na kuanza kutumika kwa rasimu ya mfumo wa pamoja ya uandaji wa ankara za malipo za maji Unified Billing System kwa mamlaka 80 za maji na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na utekelezaji huo, kamati inampongeza kwa dhati Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, waziri wa maji, pamoja na watendaji wa wizara wakiongozwa na katibu mkuu Injinia Nadhifa Kembikimba kwa usimamizi madhubuti na utawala bora na wa kizalendo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na matarajio yaliyopatikana pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwa mwaka wa fedha 2022/23, zipo changamoto zilizopelekea kuchelewa kwa utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maji. Changamoto hizo ni pamoja na ucheleweshaji wa upatikanaji wa misamaha ya kodi kutoka mamlaka za mapato, upungufu wa wataalamu wa kada mbalimbali. Kwa sasa sekta ina watumishi 9422 ambapo mahitaji ni watumishi 10,276, hivyo kutokuwa na naksi ya watumishi 854. Mahitaji makubwa ya fedha za kutekeleza miradi ya kimkakati. Utekelezaji wa bajeti kwa mwaka fedha 2022/23 na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa mwaka fedha 2022/23 Wizara ya Maji fungu 49 iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 708 milioni 761 598 elfu na 600. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 657 899 milioni 338 ni kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 51 milioni 461 260 na 600 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi mwezi Februari 2023 jumla ya shilingi bilioni 575 milioni 945 na 210 657 na senti 26 sawa na asilimia 81.3 ya fedha yote ilipokelewa. Kati ya hizo shilingi bilioni 542 milioni 789 767 na 774.55 ni sawa na asilimia 94.2 ni fedha za maendeleo na shilingi bilioni 33 milioni 755 442 884 na senti 71 sawa na asilimia 5.9 ni fedha za matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenendo wa upatikanaji wa fedha hadi mwezi Februari ni asilimia 81.3. Uchambuzi wa kamati unaonyesha kuwa mwenendo huo ni mzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kina kuhusu utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 22/23 unapatikana kuanzia ukurasa wa 14 mpaka wa 24 wa taarifa ya kamati. Uchambuzi wa malengo na vipaumbele vya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi yanaonyesha kuwa malengo na vipaumbele vilivyoainishwa kwa mwaka wa fedha 2023/24 vinaendana na majukumu ya msingi ya Wizara ya Maji, ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, awamu ya tatu ya Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka mitano 21/22 mpaka 25/26, ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2020 mpaka 25, malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 na ahadi mbalimbali za viongozi wa kitaifa. Makadirio ya maduhuli yatakayokusanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, Katika mwaka wa fedha 23/24 Wizara ya Maji fungu 49 inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 na shilingi 1000 kutokana na vyanzo mbalimbali. Matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka fedha 23/24 Wizara ya Maji fungu 49 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 756 milioni 205 106 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 60 milioni 375 474 elfu ni sawa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 695 829 632 elfu ni kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo za maendeleo shilingi bilioni 407 milioni 64 860 sawa na asilimia 59 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 288 milioni 764 772 ni sawa na asilimia 44 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa kwamba fedha za maendeleo zinazoombwa kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo, miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa bwawa la Kidunda na miradi ya maji vijijini, miradi ya kazi inayohusu uendelezaji na usimamizi wa rasilimali za maji ikiwemo ujenzi na ukarabati wa mabwawa, uboreshaji wa huduma za maji ikiwemo kujenga uwezo wa maabara za maji, kujenga uwezo wa taasisi pamoja na watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza fedha za ndani kwa ajili ya maendeleo na maoni ya kamati kwamba kiasi hicho kama kitatolewa kama ilivyopangwa na kwa wakati, hivyo kutaimarisha huduma za maji safi na salama na kuwafikia wananchi walioko mijini na vijijini. Ulinganisho wa bajeti ya Wizara ya Maji dhidi ya bajeti ya Taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imefanya ulinganisho wa bajeti ya Wizara ya Maji dhidi ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 23/24 na kubaini kwamba bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Maji ni asilimia 4.6 ya bajeti kuu ya serikali ya maendeleo ambayo ni asilimia 34.1. Uchambuzi huo unaonyesha dhamira ya serikali ya kuendelea kuimarisha huduma ya miundombinu ya maji safi na salama nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchambuzi huo kamati inaipongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mtazamo huo wa kimaendeleo katika sekta ya maji. Uchanganuzi wa takwimu hizi ni ishara ya hatua ya kutimiza ahadi ya serikali ya ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ibara ya 100 ukurasa wa 149 ya kuimarisha huduma za maji safi na salama kwa wananchi na kuwafikia wakazi asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kina kuhusu bajeti ya Wizara ya Maji ya mwaka wa fedha 23/24 unapatikana kuanzia ukurasa wa 25 hadi 34 wa taarifa ya kamati. Maoni na ushauri wa kamati. Maoni ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya uchambuzi wa kina kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji fungu 49 kwa mwaka fedha 22/23 na makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka fedha 23/24, naomba kubainisha maoni ya kamati kama ifuatavyo. Mwenendo wa upatikanaji wa fedha kutoka hazina kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ni asilimia 82.5 ya fedha zote za bajeti ya maendeleo iliyoidhinishwa na Bunge. Upatikanaji wa fedha za ndani ni asilimia 77.2 na fedha za nje ni asilimia 91.1 ya fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili hiyo, hali inayoleta matumaini kwa kamati kwamba miradi ya maendeleo itakamilika kwa wakati kama ilivyopangwa. Kazi nzuri inayofanywa na Wizara ya Maji katika kufanikisha azma ya kuwa na usalama wa maji na kuimarisha huduma ya maji safi na salama pamoja na kuwafikia wananchi zaidi ya asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini ifikapo 2025 kama ilivyoahidiwa katika ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 inastahili pongezi. Mipango mizuri ya kuendeleza miradi ya kimkakati ikiwepo ujenzi wa bwawa la Kidunda, Farkwa na Ndembela inahitaji fedha nyingi kuitekeleza. Ucheleweshaji na upatikanaji wa misamaha ya kodi Kwa ajili ya vifaa vya ujenzi miundombinu ya maji ni kikwazo katika kutekeleza miradi ya maji. Upungufu wa mabomba ya chuma unachelewesha utekelezaji wa miradi ya maji ambayo inahitaji mabomba ya aina hiyo. Upungufu wa wataalamu wa kada mbalimbali katika sekta ya maji unakwamisha ufikiaji wa malengo yaliyokusudiwa. Aidha, chuo cha maji ambacho ni hazina ya wataalamu wa sekta ya maji kinahitaji kuongezewa bajeti ili kuzalisha wataalamu wa kutosha. Changamoto ya upatikanaji wa uhakika wa huduma ya maji safi na salama katika jiji la Dodoma ambalo ni makao makuu ya nchi inahitaji mikakati mahususi. Hakuna mkakati mahususi wa uhakika wa uvunaji wa maji ya mvua. Yapo malalamiko kutoka kwa wadau wa sekta ya maji kwamba baadhi ya maeneo ambayo miradi ya miundombinu inapita hawapati huduma hiyo. Kuna tofauti kubwa kati ya uwezo wa kiutendaji na ufanisi wa wafanyakazi wa taasisi za Wizara ya Maji. Kutokuwepo kwa mpango kabambe wa uendelezaji wa sekta ya maji na gridi ya maji taifa kuna athiri utoaji wa huduma ya maji safi na salama nchini. Ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maoni yaliyobainishwa hapo juu, naomba kutoa ushauri wa kamati kama ifuatavyo. Serikali iendelee kuhakikisha kwamba fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kimkakati zinapatikana inavyostahili. Aidha, kutokana na uhitaji mkubwa wa fedha katika miradi hii, serikali iangalie namna ya kupata fedha katika vyanzo vingine ikiwemo kuandika maandiko ya kutafuta fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo. Serikali iweke mfumo mzuri unaowezesha kuharakisha upatikanaji wa misamaha ya kodi ili kufanikisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa wakati. Wizara itafute ufumbuzi wa changamoto ya upungufu wa mabomba ya chuma ili kukwamua miradi ambayo imekwama. Serikali iharakishe kuajiri wataalamu wa sekta ya maji ili kukabiliana na upungufu wa wataalamu 854 katika sekta hiyo kwa lengo la kuongeza ufanisi. Aidha, chuo cha maji kiimarishwe kwa kutengewa fedha za kutosha katika bajeti na kuzalisha wataalamu wengi. Ili kukabiliana na changamoto ya upungufu mkubwa wa maji safi na salama katika jiji la Dodoma, serikali na wizara iweke mikakati madhubuti ya kupata maji kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo pamoja na kuongeza kasi ya uchimbaji wa visima, kuanza utekelezaji wa mradi kutoa maji kutoka Ziwa Victoria. Kuhusu mradi wa kutumia maji ya bwawa la Mtera kuhudumia jiji la Dodoma, kamati inashauri utafiti na tathmini ya kina ufanyike ili kubaini kama mradi huo utakuwa endelevu na hautaathiri maslahi ya wadau wengine. Wizara kwa kushirikiana na wadau wengine wa maji iandae mkakati mahususi na wa uhakika wa uvunaji wa maji ya mvua. Mkakati huo uzingatie haja ya kutoa elimu kwa umma kuhusu uvunaji wa maji ya mvua, usanifu wa majengo ya umma, utengaji wa bajeti kwa ajili ya uvunaji wa maji na ujenzi wa mabwawa katika maeneo yenye mvua nyingi ili kulinda miundombinu ya barabara na reli. Wizara iweke mwongozo utakaoelekeza vijiji vinavyopitiwa na miradi ya maji kuwa wanufaika wa kwanza wa miradi hiyo. Wizara iweke utaratibu wa wataalamu kutoka maeneo mbalimbali kutembeleana na kubadilishana uzoefu ili kuongeza ufanisi katika miradi ya maendeleo. Wizara iandae mpango kabambe wa uendeshaji wa sekta ya maji, National Water Master Plan, pamoja na gridi ya maji ya taifa, National Water Grid, ili kuimarisha utoaji wa huduma ya maji safi na salama nchini. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya kamati kwa mara nyingine napenda kukupongeza tena kwa uongozi wako madhubuti. Kamati yangu inakuahidi ushirikiano wa hali ya juu na kukuombea afya njema, maisha marefu na mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yako. Aidha na kushukuru, aidha na kupongeza Naibu Spika pamoja na wenyeviti wote wa Bunge kwa kumsaidia Mheshimiwa Spika na kukuwezesha Bunge kutekeleza wajibu wake wa kusimamia na kuishauri serikali kwa ustadi wa hali ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee na washukuru kwa moyo wa dhati wajumbe wa kamati kwa ushirikiano wao.
Katika utekelezaji wa majukumu ya kamati, hususan wakati wa uchambuzi wa bajeti, naomba majina yao yote yaingizwe kwenye kumbukumbu na taarifa rasmi za Bunge Hansard, pamoja na taarifa hii yote iwe kwenye Hansard za Bunge kama kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza na kumshukuru Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso mbunge na Naibu Waziri Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi mbunge, Katibu Mkuu Mhandisi Nadhifa Kembikimba, Naibu Katibu Mkuu Mhandisi Cyprian Luhemeja pamoja na wataalamu wote wa Wizara ya Maji kwa ushirikiano waliotupa kamati wakati wa kuchambua na kujadili bajeti ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelo Mwihambi NDC kwa kuwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kikamilifu bila kukwama. Aidha, namshukuru Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Kamati za Bunge ndugu Michael Chikokoto NDC pamoja na makatibu wa kamati ndugu Angelina Langasi Sanga na ndugu Nyamwanja Chipanda Chiremeji kwa ushauri, uratibu wa shughuli za kamati ikiwa ni pamoja na kuhakikisha taarifa hii inapatikana kwa wakati. Hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2023/24 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja hivi punde. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante kwa kusoma vizuri.